Alikuwa JUX, afu namba 2 nikawa mimi. Umeelewa? Wote walikuwa chini yangu. So ilikuwa mzuka sana.
Hongera sana.
Na kwa nini imekuwa mzuka? Kwanza imekuwa surprise kwa Tanzania. Haijawahi kutokea Tanzania. Umeelewa? Na issue yangu imeenda viral mpaka leo. Yaani mpaka nyinyi sasa hivi ni mwezi mmoja na siku na wiki moja. Mpaka nyinyi mmeamua kunitafuta. Ina maana
Maana media nyingi sana zimepokea hii issue kwa mikono miwili.
imepokea media nyingi kwa mikono miwili, umeelewa? Na nitaendelea kupata media nyingi kwa sababu kitu changu mimi sio cha kufa kirahisi. Labda niwaambie. Sio cha kufa kirahisi kwa sababu kwanza inagusa wanawake wengi. Alafu lazima jiulize, huyu mtu katafuta mume, watu wanataka kujua kwa nini anatafuta mume? Je, ameshapata mume? Watu wanataka kujua wengi. Mimi naambia wakae mkao wa kutolea. Yaje wanafurahisha. Yeah.
Na kupitia kwenye posti zako ambazo uliposti, kwenye comment kuna mtu mmoja alicomment kwamba unatafuta kiki, labda kuna project ambayo unaiandaa. Maana tumeona wasanii wengi wamekuwa kabla project kuandaliwa wao wanaandaa vituko vingi, viboka vingi, wakasema na huyu dada naye vile vile anatafuta kiki na maisha amempiga sijui na nini. Je, kuna project yote tutegemee hapo katikati?
Hamna project yoyote zaidi ya kuja kutangaza rosheni zangu. Umeelewa? Hamna project na hizo rosheni sio kama natangaza ndio zimeanza. Hizo rosheni nauza before ya kuvaa bango. Hivyo sasa hivi nakuja na rosheni zangu kwa ajili ya kutafuta riziki ili hata mwanaume atakayekuja kunifuata ajue mimi mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo Nai lotion soon zipo, wanahitaji kuwa mawakala na Tanzania nzima ya onione. Yeah.
Ya, hapo tumezungumzia upande huo. Tukija kwenye upande wa familia, swala la wewe kutembea na shela na bango natafuta mume, familia walipokeaje, hususan wazazi walipokeaje, labda na walikwambia kitu gani baada ya kuona? Maana video ni kama zimetembea sana, hata ukiangalia waliweza kuposti wa Kenya wanaongea kuhusiana na hii issue. Yeah. Yeah. Hii swala wazazi walichukuliaje labda?
Ndugu zangu baadhi walichukua positive, mamangu mimi alichukua negative sana. Mamangu mimi kwanza anapenda sana maendeleo ya watoto wake. Kwa sababu mwanangu kwanza aliangalia ile video, akaangalia kaandika bango ukikavaa nguo aina gani. Ningekuwa nimevaa nguo fupi. Natembea barabarani nimevaa nguo fupi. Hata nyinyi sidhani kama hata nimeenda kwenye TBC chombo cha Tanzania, sidhani kama ningeenda. Umeelewa? Lakini nimevaa nguo ndefu, nimejistiri, sivunji amani, siharibu sheria ya mtu yote, simuhaga si mtu, simtukani mtu, na ndio maana leo mpaka leo hata barua sijaletewa. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya kizuri, watu wangu wa dini pia wachungaji wamenipigia simu, wame tunakupongeza. Umeelewa? Sio lazima ukae kanisani sana ukaomba sana ndio upate mume. Kuna watu wanaomba mpaka leo hawapati mume. Kila kitu ni kujiongeza jamani. Umeelewa? Hao ambao wapo kanisani ni watu na ambao mimi natafuta ni watu. Isipokuwa tu mimi naonekana viral na watu wote wanaopenda dini au wasiopenda dini. Wewe unakaa miaka 45. No, toka, vaa kimini toka. Umeelewa? Yeah. Kwa sababu Mungu mwenyewe anambariki yule ambaye anatafuta. Yeah. Ili mali tu sivunji sheria wala sitoki nje ya maadili yangu. Umeelewa? Mungu atanibariki. Ukikaa muda wote kanisani unasema mimi naomba sana nipate mume. Wanawake wengi hapo makanisani hawajapata, hawajaolewa. Anaweza akatoka nje akabeba bango kama mimi akaolewa. Umeelewa? Au kwa swali sana mimi na usiolewe. Umeelewa? Yeah. So kwa hiyo sio sababu mimi naomba na nasali. Siwezi kulala bila kusali na namuogopa sana Mungu na namheshimu sana Mungu na Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini lazima ujiongeze. Lakini ujiongeze, usivunje sheria za nchi wala usitoke nje ya maadili yako. Yeah.
Na moja kati ya video ambazo zilikuonyesha umebeba bango ukiwa unaisogelea daladala, unawaambia jamani natafuta mume. Je, hii kitu haujai kujibiwa vibaya na mmoja kati ya watu ambao uliwasogezea bango toka umeanza harakati za kutafuta mume?
Kiukweli kabisa ninapotembea watu wananishangaa. Ni surprise. Hamna mtu ambaye anajua, watu wanazengo Instagram comment ndio wanatukana, lakini ninavyoenda sehemu hawanitukane. Sasa watu wanakujazilia maskini ya Mungu, jamani mie nafaa, mie nafaa, mie nafaa hivyo. Lakini hamna, sijapata vikwazo kwenye kutembea kwangu.
Na toka umeanza harakati za kutafuta mume ukiwa umevaa shela na bango lako, ni changamoto gani ambayo huwa unaipitia na pengine ukiamka asubuhi huoni hutamani kabisa na mpaka unapata na uvivu sema dai ile swala likijirudia tena leo sijui itakuwaje? Ni kitu gani ambacho labda yani huwa kinakutia sana wasiwasi kwamba dai kilitokea, je leo itakuwaje?
Comment za watu. Comment za watu, kuna watu wana comment. Jamani. Afu wanaume sasa ndio wana comment vitu vibaya sana. Unakaa unamwona kwa sababu mtu kaandika message ana hasira. Unajua mtu anapokutumia message ndefu, yote matusi. Kwa hiyo unajua unavyoandika kinatoka moyoni. Umeelewa? Wewe fulani lako unatoka moyoni. Yaani hapa nini nakutathmini jinsi gani ulivyokuwa unachukia wakati unaandika hii message. Usichukie kwa sababu yani mimi nafanya mimi wewe unachukia. Nimezoea, lakini sasa hivi nimezoea, na ukiamua kufanya kitu ili kitu kiende kifike mbali, ufikie malengo yako, utakutana na changamoto nyingi kama hizo, lakini mimi nawaambia nawapenda kwa sababu pia amenipokea. Kwa sababu mtu hawezi kucomment kama hajakupokea.
Kabisa.
Kwa hiyo amenipokea, mimi nawashukuru sana. Na sina project yoyote jamani, zaidi na lotion ndio inakuja. Yeah.
Tutegemee brand mpya Nai Lotion mjini.
Brand new nitailaunch, nitaitoa kama sio mwezi huu, mwezi ujao.
Tutegemee muda wote lotion mpya mjini.
Yeah, tena ni nzuri, inafanya vizuri sana.
Ndio maana unaonekana mzuri, soft.
Unaona, mwili mzima, umeona? Mwili mzima, karangu mwili mzima. Umeelewa?
Hongera.
Asante. Ni lotion nzuri sana, haina mambo kusura rangi mbili. Hapana, soon. Zilikuwa kwenye majaribio, sasa hivi zinaenda kwenye vipimo, kufuata sheria zote, then yeah, nitaitoa.
Bwana, swala la kutembea na bango na shela imekuwa na story kubwa sana town. Je, hujapata wasanii au watu maarufu wakiwa wanakufuata, wanakupigia simu, wanaku-DM kwamba wanataka kufanya jambo lolote na wewe?
Kuna baadhi ya wasanii wamenifollow, na ukimwona msanii mkubwa mwenye nyota yake ile ya blue tick anakufollow, basi kuna kitu amekiona. Mimi nawakaribisha. Nawakaribisha sana, karibuni sana. Mimi nipo tayari kufanya nao kazi, sio wao tu, mtu yeyote kutoka jamani. Naye tumeona kuna kitu, mjasiri sana. Anaweza kufanya kitu chochote isipokuwa tu avunje sheria. Aje tufanye kazi.
Na unawaambia nini basi wanawake ambao wao ni kukaa kijiweni kusubiria mume ataleta na vitu kama hivi?
Huo ni uzamani sana. Na asilimia kubwa wanawake wanaoachwa ni wa design hiyo. Mimi mpaka mwanamume akatafute, unashinda hata mimi nimepitia, nime struggle sana, mimi nimeuza, unajua nimebeba hadi matunda barabarani naenda kuuza Kariakoo. Nakuja natengeneza ya matunda vizuri na paki Kariakoo. Yanaisha yote, nikirudi huku nakuwa na hela zangu. Nishampata mwanamume boss Kariakoo. Mwanamume mzuri ana hela kwa mfanyakazi Benki Kuu ya Tanzania.
BOT.
Yes. BOT. Sasa napenda, ningekuwa sijaoa. Ningefanya kitu. Lakini nimeoa na nampenda mke wangu.
Ndio alivyokuambia.
Yes. Nishakusupport. Na kweli nisupport, aliweza kunimalizia nyumba yangu Morogoro. Yeah. Kwa hiyo wanaume wengi wanapenda mwanamke anajishughulisha, haijalishi unajishughulisha kwa staili gani. Umeelewa? Kama unajishughulisha kitu cha halali, beba. Unajua Dar es Salaam kuna hela, sikufichi.
Yeah, Dar es Salaam.
Dar es Salaam kama ukija juu juu ni ngumu. Kama una future plan, una mani kichwa cha plan ni ngumu. Lakini ukachukua uji wako wa ulezi au uji wa mchere, kauze Kariakoo, unaisha. Tengeneza maziwa yako mazuri, eka katika hali ya usafi, na Kariakoo yanaisha. Chukua maji, si una hata friji. Chukua maji yale, yafunge. Nenda kanunue mabarafu, eka, nenda Kariakoo, yanaisha. Basi tu uzembe, unaenda kujiamua kuamua kujiuza huko. Hapo Tandika kuna sehemu panaitwa nini, sio nini, bukubuku, umeelewa? Wadada maskini wanajiuza bukubuku tu, umeelewa? Jinsi gani wanavyojiumiza, wanajiumiza. Umeelewa? Yeah. Unakuta msichana mdogo kazeeka kwa sababu ya vitu. Unaona mimi? Na niko 34.
Soft.
34 ningekuwa nafanya fanya ovyo. Yeah, ningeshazeeka.
Kabisa. Nai, ni kitu gani ambacho hutokaa usahau kwenye maisha yako toka umefika Dar es Salaam? Kitu gani ambacho katika maisha yako you'll never ever forget?
Vingi. Nitakuja kuzungumzia siku live vingi.
Tusanue hata kimoja wapo kwamba hiki maishani mwangu mote Sio tamani watoto wangu waje kupitia, lakini pia sitokaa nikisahau.
Kukaribia kubakwa. Yaani ilikuwa hivi, chupu chupu. Umeelewa? Yaani walishaniteka kabisa. Sema walikuwa hawajaandaa sehemu nzuri ya kunibakia. Ila wangeandaa sehemu nzuri ya kunibakia, wangenibaka.
Ilikuwaje? Situation ilikuwaje?
Narudi, nilikuwa narudi kutoka kazi, nilikuwa nafanya kazi Kinondoni. Umeelewa? Nilikuwa nafanya kazi ya saluni Kinondoni kuscrub scrub, bado maisha yananipiga. Narudi, nilikuwa narudi kama mida saa 5:05 Kigogo Ruanga. Ehe. Wakaniteka washikaji walikuwa wawili hivi. Ila mmoja nilisikia kafariki. Wakaniteka, ila sasa walikuwa hawajaandaa, ila walikuwa wameandaa mazingira mazuri, wangenibaka siku ile.
Na walikubeba kwenye gari?
Kwenye gari, kubeba kuna huku. Afu pengine kwa membamba wakanibeba. Chochoro waliopitisha sasa, hiyo chochoro walikuwa wanapitisha sasa hiyo. Hiyo sehemu kwa watakaoenda kufanya wakaniingilie, kulikuwa na watu. Umeelewa? Kulikuwa na watu nyuma yake. Sasa katika napiga hivi kelele, watu wakasema, "Hey, jamani hiyo," wakakurupuka wakakimbia. Lakini walinibia simu, wakachukua mfuko wa chipsi, wakaondoka nao.
Pole sana.
Asante. Ni kitu ambacho siwezi, afu ishanitokea kama mara tatu. Kwa hiyo hiko kitu ambacho sikutokea, yani na nitajitahidi watoto wangu wasome ili wasiweze kupitia hivi. Dar es Salaam ni ngumu sana. Dar es Salaam ni ngumu sana. Yaani utoke kijijini uje kwa Dar es Salaam. Mimi kuna marafiki zangu niliokuja nao, wengine washakufa, wengine wana magonjwa ya ukimwi. Tumebakia wawili Dar es Salaam ndio tunapambana. Kati ya 8 tuliokuja.
Kwa ina maana mlitoka mkiwa kundi la watu
8 tulikuwa. Tumebakia wawili.
Wawili tu.
Wanne wamefariki. Wawili wapo Morogoro wanahangaika na ukimwi wao. Yeah, kwa hiyo ni changamoto. Sio kwa nenda Dar es Salaam kachukulia poa, jiji gumu sana hiyo. Yeah, kwa hiyo ninavyosema nimetembea na namba 30, watu wanashangaa sana, lakini bila kujua station yangu ambayo nimenaniwa.
Na mpaka sasa hivi labda umepitia kwenye mahusiano ya aina ngapi, labda umepitia orodha wanaume wangapi kwa haraka haraka toka umeanza mpaka sasa hivi?
30, na wote walikuwa siu. Yaani unajua Hakuna.
30.